Mwanamke mpelelezi alienda katika hoteli ili ahudumiwe. Mwanamke huyu alikuwa ni mlemavu, alikuwa hawezi kutembea. Kumbe mwanamke huyu alikuwa ni mwanamke mpelelezi. Alipofika katika hiyo hoteli, walimdharau, wakamnyanyasa. Baada ya muda kupita, kilichowapata wahudumu wa hii hotel, na imani hata wewe, hii itakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Leo ni siku nyingine tena tunafungua kurasa na kusimulia mkasa huu ambao wewe utakukonga nyoyo na utakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Basi bana, ilikuwa ni siku moja alfajiri na mapema. Mwanamke mlemavu aliyekuwa anaitwa Grace alienda katika hiyo hotel ili ahudumiwe. Alikuwa ni mwanamke ambaye anajiweza sana kipesa, alikuwa ni mwanamke ambaye ana pesa. Lakini siku hiyo ilikuwa ni siku nzuri sana kwake kwa sababu alienda katika hoteli ambayo ni kubwa tena kubwa sana. Sasa katika hoteli bana, kuna mgawanyo wa vyumba. Kuna vyumba vya hadhi ya chini, kuna vyumba vya hadhi ya kati, lakini pia kuna vyumba ambavyo hadhi yake ni hadhi ya kulala maraisi. Sasa huyu Grace alikuwa ni mlemavu wa miguu na alikuwa yupo katika wheelchair, akachagua yeye anahitaji kulala katika chumba chenye hadhi ya maraisi. Basi bana, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kipesa, akaona hicho chumba ndicho ambacho kitamfaa, kila kitu kwake kitawezekana. Sasa Grace kweli akaingia katika hiyo hotel, lakini ndani ya muda mchache sana akawa anaingia meneja ambaye ndiye meneja wa hiyo hotel. Sasa katika kutembea, meneja huyo akanusurika sana kuanguka. Kumbe gari ama ile baskeli ya miguu miwili ya yule mwanamke mlemavu ilikuwa inatoa vitu kama oili ambavyo hivyo vilikuwa vinasababisha utelezi ambao ulitaka kusababisha meneja wa hiyo hotel aanguke. Kwa hiyo meneja akamaindi sana, akakasirika, akamfuata yule mgeni ambaye ni mlemavu, akawa anamfokea kwamba inawezekana vipi unaingia humu ndani na hiyo baskeli yako, alafu mwisho wa siku unatuchafuria mazingira. Vipi, hauoni kama hii ni hoteli kubwa? Yule mwanamke akasema, naomba unisamee, nimekuja hapa hotelini kwenu, ninahitaji huduma, lakini sikuona kama baskeli yangu inatoa huo uchafu. Basi yule mfanyakazi mwingine ambaye alimpokea huyu mwanamke mlemavu ikabidi amwambie bosi wake kwamba bosi, huyu mwanamke amechagua kuishi katika chumba chenye hadhi ya maraisi, nadhani tumuache tu kwa sababu ni chumba ambacho kina gharama kubwa, chumba ambacho hata ukifanya nini vitu vidogo vidogo kama hivi vinasovika tu kiurahisi sana, wala hahitaji kugombezwa. Basi bosi baada ya kusikia kwamba huyu mwanamke mlemavu amechagua vyumba ambavyo vina hadhi ya maraisi ambavyo kigharama tu ni gharama sana, basi ikabidi aongee naye yule mwanamke vizuri kwamba okay, basi sawa, haina shida, kama amechagua hivyo basi naomba ujitahidi sana kumkea na umtizame kwa umakini sana, basi msukume katika baskeli yake, msaidie kumpeleka katika chumba chake. Bosi huyu alikuwa hana utu mpaka aliposikia kwamba mwanamke huyu amechagua chumba chenye hadhi ya maraisi ndo akajishusha na kuwa mpole. Lakini mwanamke akasema, hapana, usijali, mimi ninaweza kujisogeza mwenyewe hadi katika chumba changu na imani yote yanawezekana. Msijali, nyie endeleeni na kazi zingine, bye, nawatakia siku njema. Mwanamke huyu akawa anaondoka. Sasa huyu meneja, kitu ambacho alimwambia mfanyakazi wake kwamba jitahidi sana, huyu mwanamke sitaki kumuona akiwa na basikeli yake anazunguka zunguka, kwa sababu leo tutakuwa na ugeni mkubwa sana hapa hotelini. Si unafahamu kwamba hoteli yetu inahitajika kuwa 5 star, kwa hiyo kuna watu ambao watakuja hapa kwa ajili ya kukagua. Ndani ya muda mchache wakaguzi wakawa wanaingia katika hiyo hotel kwa ajili ya kukagua mazingira ya hapo, ili hoteli hiyo iweze kupewa hadhi ya kuwa ni hoteli ya nyota 5. Wakaingia wakawa wanakagua. Mkaguzi alikuwa ni mtu ambaye ana asili ya rangi nyeusi, ama naweza nikasema mtu ambaye ana rangi nyeusi ama mtu ambaye anafanania na Uafrika. Basi mkaguzi akawa anakagua. Kitu cha kwanza ambacho alitia doubt ni kwamba mbona taa zinafifia, kwa hiyo kama nikiwa na kitabu sitaweza kusoma hapa. Wakamwambia hapana, hizi ni taa za urembo tu, tuna taa maalum ya kusomea. Basi yule mfanyakazi akawasha na kweli mwanga ukaongezeka, na hapo hotelini kukawa kuna mwanga mzuri na mwanga ambao unaweza ukasoma kitabu na ukaenjoy. Mwanamke akawa anaendelea kukagua hiyo hoteli, akahitaji kuona restaurant, akahitaji kuona presidential shoe ama vyumba ambavyo vina hadhi ya maraisi. Lakini wale jamaa, kwa sababu kule katika kile chumba yupo mwanamke mlemavu, ikabidi waanze kuzungumza. Wakamwambia, ya mamu, inawezekana pia ukaenda kutizama katika chumba ambacho kina hadhi ya maraisi, kiko wazi. Yule dogo akawa anamwangalia meneja wake, anamwambia hapana, Mule ndani kuna mwanamke yule mlemavu. Meneja akamnongoneza mfanyakazi wake akasema, inawezekana hii kazi utaikosa na nitakufukuza kazi. Fuata kile ambacho nazungumza. Basi meneja akasema yule mwanamke ameondoka leo asubuhi, kwa hiyo chumba ambacho kina hadhi ya maraisi kipo free na hakuna mtu ambaye anaishi. Kwa hiyo tutahitaji tu uende ukakitizame ukaangalie mazingira yake, na kama utakipitisha basi itakuwa ni vizuri zaidi. Sasa kumbuka kule katika kile chumba yupo mwanamke ambaye ni mlemavu. Je, wanakubali hili swala kwamba je, yule mteja ama mwanamke mlemavu watampeleka wapi? Bado ni kitendawili ambacho hadi wewe unajiuliza. Basi meneja akamshauri mkaguzi kwamba basi kabla hatujaenda kule katika chumba ambacho kina hadhi ya maraisi, twende ukakague katika restaurant zeni, tutaenda katika chumba kile. Sasa wakiwa wanaondoka, meneja akarudi na kumwambia mfanyakazi wake kwamba fanya juu chini, nenda kaitoe ile takataka kule juu, ipeleke katika chumba kingine, kile chumba kiwe free, chumba kiwe wazi. Kweli bana, dogo akatia dauti sana, akajiuliza sana kwa nini afanye kitu ambacho hakina ubinadamu, kwa nini afanye kitu cha unyama? Basi kwa sababu bosi amesema, dogo akawa hana namna. Ikabidi dogo aondoke moja kwa moja hadi katika kile chumba ili akamtoe yule mwanamke mlemavu na amhamishe katika chumba kingine. Kweli bana, dogo akaenda kumtoa na akampeleka katika chumba kingine, akamwelekeza mwanamke yule kwamba naomba unisamee, chumba hichi tulimisplace, kumbe kuna mtu ambaye aliweka oda, tulitizama vibaya. Tunaomba uishi hapa kwa muda, tutakupunguzia gharama, lakini pia tutakupa ofa. Tunaomba sana utusamee. Basi kweli bana, yule mwanamke mlemavu ikabidi amsamee yule kijana ambaye aliomba kwa unyenyekevu mkubwa sana kwamba chumba hichi kilikuwa kimebukiwa muda mrefu na tulikupa kimakosa. Mwanamke akawa ni muelewa, akakubali. Basi huyu mkaguzi akaenda kukagua katika chumba ambacho kina hadhi ya maraisi na akapendezewa nacho akakipitisha. Kumbuka yule mwanamke mlemavu bado yupo katika chumba kingine. Sasa ikawa imebaki kuweza kutizama mazingira ya nje, kutizama parking ili waweze kuidhinisha hiyo hotel itakuwa ni hotel ya nyota 5. Sasa kuna vyumba vingine ambavyo walikuwa hawajapita, ikabidi waende kupita huko katika hivyo vyumba vingine ili wahitimishe safari yao ya ukaguzi wa hiyo hotel. Meneja ikabidi amfuate mfanyakazi wake na amwambie kwamba nenda kafanye juu chini, yule mwanamke mrudishe katika kile chumba ambacho kina hadhi ya maraisi. Kweli bana, dogo akaenda kumrudisha mwanamke huyu katika chumba ambacho kina hadhi ya maraisi na vyumba vingine vyote vikawa vimebaki plain kwa ajili ya kukaguliwa. Huyu mkaguzi ikabidi azunguke kwote na kutizama vyumba vyote. Baadaye akaridhia na akasema, kiukweli hoteli yenu imekaa vizuri, nimeipenda na na imani hizi recommendation nitazipeleka ofisini na nyie wote mtakuwa katika nafasi nzuri sana na hoteli yenu itatangazwa sana tena sana. Lakini maamuzi haya yote siwezi kuyafanya mpaka niyafanye na mgeni wangu ambaye amekuja hapa na amekuwapo hapa, mgeni wangu wa siri. Wote wakashangaa wakasema, mgeni wa siri? Kipindi ambacho wanazungumza haya yote walikuwa restaurant. Kumbe yule mgeni wa siri ni yule mwanamke mlemavu. Mwanamke huyu alitangulizwa kwanza katika hotel ili akasome mazingira ya hotel, ili ajue hoteli hiyo wanahudumia vipi, wanawahudumia vipi walemavu, wanawahudumia vipi watu ambao sio walemavu. Kweli bana, kumbe yule mwanamke hakuwa mlemavu bro. Yule mwanamke alikuwa amekaa katika meza hapo hapo katika restaurant, kitu ambacho wote walishangaa kumuona mwanamke huyo restaurant, kwa sababu usiku wa siku iliyopita meneja alienda kuiba baskeli, ile baskeli ya miguu miwili ya yule mwanamke mlemavu, ili mwanamke huyo akikaa huko ndani hotelini asitoke nje. Na alimuibia, ina maana aliamini kwamba kweli huyu mwanamke kwa sababu hawezi kutembea basi hataweza kutoka nje na baskeli itakuwa imeibiwa. Sasa yule mwanamke mlemavu siku hiyo akiwa hapo katika hiyo hotel, akiwa anazungumza na mwenzake ambaye ni mkaguzi mwenzie, na yeye aliingia katika hiyo hoteli kisirisiri, basi akaanza kuzungumza. Akasema, kwa upande wangu hii ni hoteli nzuri sana kwa majengo yake, kwa mazingira yake, lakini sidhani kama ina huduma nzuri, kwa sababu mimi nilipofika hapa hotelini nimekutana na mambo mengi sana ambayo mambo haya kwa binafsi yangu sidhani kama hii hotel inaweza kuwa na hadhi ya nyota 5. Kwanza, kama we ni mgeni, ukifika katika hii hotel, kitu cha kwanza utabaguliwa kwa standardi yako. Kama ni maskini utahudumiwa kimaskini, kama ni mtu wa kati utahudumiwa kimtu wa kati, Kama ni tajiri basi utahudumiwa kitajiri, na kama wewe ni mlemavu utahudumiwa vibaya sana na inawezekana hata usihudumiwe. Lakini pia katika hii hotel kuna management mbaya sana. Meneja wa hii hotel ni meneja jina tu, ni mtu ambaye hana uwezo wa kufanya kazi kiumeneja. Hawezi kufanya kazi kiufanisi, hawezi kufanya ushirikiano na mtu ambaye ana ulemavu. Yeye mlemavu kwake ni kama adui, hawezi kumtambua kama binadamu wa kawaida. Kwa hiyo mimi na imani katika komenti zetu, hii hotel haina nafasi ya kuwa katika hoteli ya nyota 5. Basi yule msaidizi wake ikabidi akasirike sana, akasema kwa hichi ambacho tumekiona katika hii hoteli yenu, sidhani kama ina nafasi ya kuendelea kufanya kazi hapa nchini kwetu. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile tunapeleka maoni na hii hoteli itafungwa, haitaweza kuhudumia tena na tena na tena. Kumbuka huyu kijana ambaye ni msaidizi na ni mfanyakazi wa hii hotel alimpokea huyu mwanamke mlemavu vizuri sana, akamwendo vizuri sana na akatumia customer care kubwa sana kumwelekeza na ikiwezekana kumsaidia. Basi mwanamke mlemavu akaona hapa nina nafasi ya kulipa fadhila. Ikabidi amwambie mwenzake kwamba endapokuwa hii hoteli ikifungwa, kuna wafanyakazi ambao hawana hatia watapoteza kazi zao, lakini kuna mtu mmoja tu ndiye ambaye anasababisha hii hotel kuwa na image mbaya. Nadhani huyu akiondoka peke yake, hawa wengine wana nafasi kubwa sana ya kuifanya hii hotel kuwa ni hoteli kubwa na kuwa ni hoteli ambayo inahudumia vizuri tena vizuri sana. Ikabidi amtolee mfano mmoja kati ya wafanyakazi ambaye alimpokea toka mwanzo na akamhudumia vizuri sana, akampa pongezi zake. Basi kuanzia siku hiyo hawa wakaguzi wakamwambia meneja kwamba wewe hauna nafasi tena katika hii hotel na hatuhitaji kukuona tena hapa. Na wewe mfanyakazi wa chini, mfanyakazi wa kawaida, kwa sababu unaonekana ni mtu ambaye una customer care nzuri sana, ni mtu ambaye una utu, basi kuanzia leo wewe ndiye ambaye utakuwa meneja wa hii hotel. Kweli bana, dogo alifurahi sana, akashukuru sana kwa wema aliowaonyesha, lakini kwa wema pia waliomlipa, akakubali kuanzia siku hiyo kuwa yeye ndiye atakuwa meneja. Na kweli bana, dogo akamblesi meneja, akawa meneja katika hiyo hotel, na hoteli ikaweza kupandishwa hadhi kuwa ni hotel ya nyota 5. Basi mimi na imani hata wewe kuna kitu umejifunza. Yule mwanamke aliyejifanya mlemavu akasimama na wote wakashangaa kwamba he, kumbe alikuwa anaigiza na hakuwa mlemavu. Basi na imani kupitia hii makala umepata funzo kubwa sana na umejifunza leo kwamba inawezekana mtu ni mlemavu, lakini usimdharau kutokana na kilema chake ama ulemavu wake. Kupitia box la comment hapo chini niambie umejifunza kitu gani kikubwa sana katika hii makala. Watu waliomdharau mlemavu baada ya muda kupita kilichowapata ikageuka kuwa ni funzo kubwa sana. Tafadhali comment hapo chini katika box la comment ili nami niweze kutizama maoni yako katika nini ambacho tumezungumzia katika makala hii nzuri ya kuelimisha. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku njema iwe nawe, bye bye.